Shabashi msikilizaji, unasikiliza habari ya Maloma FM inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Ngaramtoni mkoani Arusha nchini Tanzania. Mimi naitwa Method Chazi. Tayari kipengele cha daraja la mafanikio ndani ya sayari ya habari Maloma FM kimeshawadia. Dhumuni kubwa ni kukuongezea maarifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi, mipango na malengo mbalimbali ambayo ulikuwa umeyapanga kuyafanya basi unayafanikisha baada ya kuwa umewezeshwa kupitia maarifa mbalimbali ambayo utakuwa ukiyapata hapa hapa kwenye sayari kipengele cha daraja la mafanikio. Sasa Mwalimu Elirehema Msuya tayari ameweza kufika hapa studioni tayari kwa ajili ya kuweza kukupatia nondo za ukweli. Ehe, nondo za ukweli. Biblia ipo wazi. Biblia inasema kwamba apendaye ufahamu hupenda maarifa, na maarifa yanapatikana kupitia daraja la mafanikio. Picha ulionayo ndivyo ulivyo. Yaani picha ulionayo ndivyo ulivyo, ndicho ambacho mwalimu atakuja kukielezea hii leo. Karibu sana mwalimu, habari za jioni.
Nzuri tu, habari za hapa studio.
Studio C tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Karibu sana kwenye daraja la mafanikio. Picha ulionayo ndivyo ulivyo. Kuna ukweli gani katika hili ama unatuthibitishaje katika hili mwalimu?
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nashukuru kwa kuwa leo tutajua picha watu walizonazo ndivyo walivyo. Somo inasema picha ulionayo ndivyo ulivyo. Mara nyingi sana tunasahau na kuona kwamba vitu tayari vimeshaonekana katika uhalisia. Tunavyo mkononi, umekishika labda ni simu, ni Biblia imechapishwa, lakini ile ni picha mtu alikuwa nayo ndani. VX unaiona ni sawasawa na bito, jinsi mtu alivyokuwa na ile picha yake. Sasa wewe una picha gani katika kichwa chako? Ni pale tutakapokuja katika hali ya uhalisia na kuweza kuona kitu, ndo watu wanaweza kujua. Kamera zile za zamani ilikuwa ukipigwa picha kwanza katakuwa kuna filamu iko kule ndani inaiweka katika hali ya negative, alafu baadaye inaenda kusafishwa, ndio inatokea inakuwa inakuja picha halisi. Watoto wetu na vijana wa leo ukiwaambia hiyo hadithi ni sawa sawa na zile hadithi za zamani za wazee walikuwa wanahadisia wakati wanaota moto.
Zile za panya au muda mwingine sungura na fisi.
Kwa sababu sasa hawajui hichi kitu na wala hawajaona hiyo kitu kwamba ilikuwaje, lakini sisi ambao tulipita tunajua kwamba ni kitu gani kilikuwa kinafanyika. Kwanza walikuwa ukipigwa picha unaambiwa itasafishwa wiki inayokuja, tutakupatia picha yako. Haujui kama imetoka vizuri lakini au imetoka vibaya.
Au umetoka vibaya.
Lakini sasa hivi ukiona kabisa imepigwa picha alafu ikareflect kwenye miwani, unamwambia hapana, hii toa, weka nyingine. Zamani ilikuwa ukifanya mistake wakati unapiga ile picha, ndio maana wapiga picha wa zamani walikuwa wana style mpaka anajikunja hivi, anakaa chini, anafanya hivi, lakini ilikuwa ni kwa wakati huo. Kwa hiyo picha ulionayo wewe ndiyo inaweza ikatuletea taarifa na namna ambavyo watu wanakuona.
Unasikiliza kipindi cha Sayari ya Habari Maloma FM, kipengele cha daraja la mafanikio, leo ikiwa ni siku nzuri sana. Lakini pia usiache kumtafuta Mwalimu Elirehema Msuya kupitia namba 0768 12 10 12, 0768 12 10 12 au kupitia 0787 12 10 12. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Kingdom Business TV ili uweze kupata maarifa ya kutosha kuhusiana na masuala kadha wa kadha ambayo yamekuwa yana utata kwako. Sasa picha ulionayo ndivyo ulivyo. Kwa nini picha ulionayo ndivyo ulivyo, mwalimu?
Ni kwa sababu kwamba matokeo yoyote ambayo yanakuja kutoka upande wa pili kwa enzi hizo yalikuwa haihitaji kujua kwamba mistake ya yule aliyopiga picha tayari inaweza ikaharibu. Lakini pia kunakuwa kuna vile vyumba vya studio, kwa kuwa unaita kuna dark room, au unaweza kuta kuna box wanaingiza wakati wanatoa ile film, kwa sababu ikiingia mwanga inaharibu. Sasa watu wengi unakuta katika maisha ambayo wanaishi sasa hivi, inawezekana bado wanatumia kamera za zamani, hawana uhakika ni kitu gani kitakuja. Na hiki kinaanzia kwenye mawazo yako, unawaza nini ili baadaye tuweze kupata picha kamili. Kwa hiyo huku ndani kuna mtambo, kuna studio kabisa ambayo inatoka kutoka negative inaenda inasafisha. Tena nafikiri mtambo huku is more than digital, kwa sababu wakati unawaza unaweza ukashangaa mtu akazungumza kitu ukashangaa Kenya kimefanyika, lakini mtu alikuwa anawaza hapa. So it's more than digital, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, akikupa wazo zuri haujalifanyia kazi analemishia kwa mtu mwingine. Unasema kiwanja kile kile na mimi nilikuwa nataka kufungua swimming pool pale niweke michezo ya watoto, unakuta mtu amenunua vile. Ulipewa hilo wazo hukulifanyia kazi.
Lakini sinaweza ikawa kwamba muda wako bado.
Hii mambo ya kusubiriaga muda wako bado, hii lazima tuwe tunamuuliza Mungu vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya uzembe afu wanasema muda wangu ulikuwa bado hujafika.
Lakini kwa nini Mungu mwenyewe asiwaambie kwamba wewe muda wako bado utafanya,
Mungu anaongea na wanadamu lakini hawasikii kwa sababu wao tayari wana taarifa.
au muda wako upo tayari?
Mungu hawezi kufanya kitu tofauti na maarifa ulionayo. Kwa hiyo kama ukiwa unaelewa kwamba mtoto anabebwa mgongoni, Mungu hawezi kusababisha ukambeba kwenye mabega. Hayo maarifa huna. Unasema atadondoka. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kutokana na material ulionayo kichwani. Tukisoma Wafilipi 4:19, Wafilipi 4 mstari wa 19 inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kila kitu kiko kwa Mungu, utajiri, utukufu ndani ya Yesu Kristo. Hujampokea Yesu Kristo, unatarajia uje uwe unaongea na Mungu kama unavyoongea na babako mdogo? Haiwezekani. Wewe ukipataga tu vocha hapa, haraka haraka unampigia babako mdogo unaongea naye. Lakini Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye ni wa utaratibu. Usipoenda kwa utaratibu wake huwezi kumpata. Na tunaona jinsi ambavyo picha zinavyotoka katika hali ya negative na kuja kusafishwa. Hiyo ilikuwa ni teknolojia ya zamani. Leo hii picha tunaziona kirahisi. Wachoraji ramani wa zamani sio kama sasa hivi. Walikuwa zamani wanatumia zile rula, wanachora hivi na hivi waweze kwenda kusonga mbele.
Kuna madhara gani ya kukosa picha ulionayo ambayo itakuonyesha jinsi wewe ulivyo?
Lakini madhara ni makubwa sana, kwa sababu hautafikia yale malengo. Wewe picha ulionayo ni ya kuanzisha kituo cha watoto wadogo kuanzia tuseme miezi 6 mpaka miaka 3 kabla hawajaanza kwenda chekechea ile. Wanasema hii ni baby care. Lakini wakati una mawazo hayo mazuri, wewe huko kila siku uko na watu unajifunza kufuga samaki. Hiyo picha itakuja kutokea lini? Unaweza ukasema kule ni njia ya kupita, lakini basi bora hata kama ingekuwa ni njia ya kupita, basi hata uanze kuzuria short course, uende katika vyuo ambavyo vitakusaidia kuboost ile hali yako uweze kufikia katika ile mwisho ambao utakuwa unaendana na kitu ulicho nacho. Kwa hiyo watu wengi unawaona nguo unazozivaa, hiyo ni picha. Hilo jacket hilo ulikuwa unawaza leo nikitoka nitaenda kununua jacket la style fulani. Kwa hiyo tayari ulikuwa una picha. Kwa hiyo ukifika pale dukani unashangaa unaenda katika ukanda ule ule wa makoti aina fulani. Unataka t-shirt, lazima unakuwa na picha, unaanza kusema iwe nyeusi, ina maandishi meupe. Tayari ni picha ambayo umeanza nayo. Kwa hiyo ukifika pale dukani ni kutekeleza. Unataka kuoa, unataka kuolewa, au wewe binti unataka kuolewa na kaka mrefu mweusi, picha unayo kabla hajaja. Ndio maana unashangaa yule kaka akija pale unasema mimi nafikiri Mungu amejibu maombi yangu. Tayari ulikuwa umeanza na picture. Kwa hiyo picha gani unayo katika kazi yako? Unayo picha leo wateja watakuwa wako wengi. Kuna namna hata asubuhi pale unashangaa bidhaa zako nyingi umezifuta vumbi. Lakini kama huna picha, ndio ile mtu anachagua bidhaa unaanza kuikunguta na vumbi. Huna picha hiyo.
Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Kingdom Business TV ili uweze kupata taarifa za aina hii kwa uzuri zaidi. Kitu ambacho kinazungumzwa hii leo katika daraja la mafanikio ndani ya sayari, tunaangalia kuhusiana na picha ulionayo, ndivyo ulivyo. Usiache pia kuzungumza na Mwalimu Elirehema Msuya kwenye masuala ya uchumi kama unaona kuna mgogoro huko. Lakini pia kama una mgogoro binafsi, unajua kuna mgogoro binafsi au una mgogoro wako wewe, yani wewe kama wewe una mgogoro wako, yani haujagombana na mtu lakini una mgogoro kati ya nafsi na moyo. Unaweza ukazungumza na Mwalimu Elirehema Msuya akakusaidia katika kutatua hilo tatizo, kwa sababu ni moja ya walimu ambao wana msaada mkubwa sana katika jamii. Sasa mwalimu, jitihada zinafanywa za kutosha ili kuhakikisha mtu au kwa mfano huyu mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi, huyu ambaye amefungulia 97.7 Habari Maalum FM sasa hivi, kuna jitihada zozote zile ambazo amezifanya, yani yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anagundua picha alionayo?
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa msaada vikamsaidia kuweza kuiona picha yake kwa uhalisia.
Kitu cha kwanza ni unapokuwa ukipata wazo, tafuta mahali, andika. Mimi nahitaji kufungua kituo cha watoto wadogo. Andika. Alafu lazima picha unayo wewe kichwani. Sasa ili ianze kuanza kuonekana hata kwenye negative, anza basi hata kuchora majengo. Itakuwa hivi hapa, itakuwa ni uwanja wa kuchezea, hapa magari yatapaki hapa. Chora kwa vile vile ambavyo hujui kuchora, usisubiri mpaka aje mtaalamu. Chora mwenyewe vile. Alafu baadaye Ile tayari ni mtu akija mtaalamu anajua huyu ana idea gani. Kwa sababu shule ni ya kwako, sio yule mchoraji. Mchoraji anasubiria hela, ni taaluma ambayo amesomea. Kwa hiyo lazima uanze pale nyumbani, chora. Mimi nataka kuwa mwimbaji wa mziki maarufu. Chora pale maiki pale. Chora watu wanakusikiliza. Anza kuandika mashairi yako, anza kuyaandaa kwa sababu utaenda kuimba nyimbo nyingi sana. Bandika ukutani. Kwa hiyo ukienda kuwasha pale taa, unaona pale mwimbaji wa kimataifa. Ukienda kule karibia na friji, kuna maiki imechorwa. Ni wewe mwenyewe umejichora pale unaimba. Alafu siku nyingine sasa, ili kitu kianze kuonekana kwamba watu wajue ulikuwa unaelekea wapi. Sasa ukipata mpiga picha, na hivi siku hizi kuna kamera paka kwenye simu zetu. Ukienda kwenye tamasha, mwambie hebu piga picha hapa wakati watu naimba huu wimbo, ndio wimbo wangu wa kwanza. Watu wako 50. Lakini wakati unapiga ile picha, wewe unaona watu ni 1000 ambao wanasikiliza huo wimbo. Na unajua unafikia mataifa mengi. Kwa hiyo utakavyorudi, ukija ukaibandika ile picha ukutani, ukaangalia ile ulochora, hii ambao umepiga picha kawaida, siku moja utakuja kuwa mwimbaji maarufu. Siku moja utakuja kuwa contractor mkubwa. Siku moja utakuja kuwa mtangazaji maarufu kwa sababu tayari una picha ziko ndani. Mtangazaji maarufu hauja hata hapa redio habari maalum ukauliza vipindi vyenu vikoje. Nasikia mna rekodi na nyimbo za kwaya. Hata yale mazingira yaanze kukuzoea ili picha yako ianze kuanza kutoka kule katika hali ambayo itakusababisha wewe uende vizuri sana katika maisha yako. Na mambo ambayo yengine ya msingi ili picha uifanye pia hiyo halisi, lazima uwe na jicho la tatu. Katika kila la jambo lazima uwe na jicho la tatu. Macho mawili haya yanaona ni katika mwili, lakini jicho la tatu ni roho wa Mungu wa kuongoza. Neno linasemaje? Kama Mungu mwenyewe alisema katika Yohana 14:12 kwamba amini mtafanya kama haya aliyofanya yeye, lakini na mengine zaidi ya yale aliyofanya. Sasa wewe kama mwenyewe una hofu, umeona katika haya macho mawili umeishia hapo, unasema gorofa 7 mimi nitaweza kujenga. Lakini kirohoni unaweza ukajenga magorofa 14 na kweli akaja siku moja akaja kwa halisi. Kwa hiyo uamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Kama Yesu aliweza kuponya watu, wewe ni mchungaji leo hii, Yesu aliweza kutembea kwenye maji. Chukua hata beseni basi, uanze sample hapo, tuone unafanya. Lakini kuna watu wana mashaka. Ukiwa una mashaka pale wakati unafanya maombi, kitu hicho kutokea ni ngumu sana. Lakini kinatokana na picha ulionao. Yesu alifanya mambo haya na akasema tutafanya zaidi ya hayo. Kwa hiyo picha ya kwanza kwa sisi wa Kristo inaanzia kwenye Bible. Angalia Biblia inasema nini.
Msikilizaji unasikiliza habari Maalum FM inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Ngaramtoni mkoani Arusha nchini Tanzania. Mwalimu, tunafikia ukingoni kabisa. Tunamalizaje kuhusiana na picha ulionayo ndivyo ulivyo?
Ili uweze kufanikiwa zaidi na kuwa na picha nyingi za kutosha, baadaye uchague kuwa mvumilivu kila jambo na wakati wake. Tutapata Mwanzo 8:22. Ni kwamba wewe hakikisha kwamba unajenga picha nyingi, kwa sababu tuko kwenye digitalization. Ni rahisi kuelezea kwamba kwenye simu siku hizi unapiga picha 70, lakini unatafuta best 7. Kwa hiyo ni vizuri kama unataka kujenga jengo kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba ni jengo la shule ya watoto, basi kuwa na picha nyingi ili baadaye uweze kuchagua. Kwa sababu wakati unachagua zile picha watu wataona, wataanza kusema he, kumbe ndio ulikuwa unataka kujenga shule yako kama hii, naomba mimi nitakuassist katika hichi. Kwa hiyo kuwa na picha nyingi, kwa sababu sasa hivi ni digital na Yesu Kristo mwenyewe ndiye mwanzilishi wa digital.
Asante sana Mwalimu Elirehema Msuya. Msikilizaji, ilikuwa ni daraja la mafanikio ndani ya sayari ya habari Maalum FM. Majina yangu mimi naitwa Method Charles, nikushukuru sana kwa kwamba umeweza kuchukua time yako kuweza kusikiliza daraja la mafanikio leo. Kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kikielezwa ama kikizungumzwa ama kukupatia maarifa kupitia kwacho ni kwamba picha ulionayo ndiyo ulivyo, yani ndivyo wewe ulivyo, yani picha ulionayo ndivyo ulivyo. Mwalimu Elirehema Msuya amefundisha vizuri sana, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Kingdom Business TV ili uweze kupata taarifa lukuki au uweze kupata maarifa mazuri, kwa sababu nafsi inayokosa maarifa ni dhambi kwa Mungu. Tumia namba 0768 12 10 12, 0768 12 10 12 na kupitia 0787 12 10 12 ili uweze kuwasiliana na Mwalimu Elirehema Msuya kuhusiana na masuala ya kiuchumi, kibiashara, kiroho, lakini pia hata wewe ambaye utahitaji kuweza kumwalika Aje afundishe katika kanisa lako au aje au upgrade vizuri hapo wafanyakazi wako kwa wewe ambaye ni manager. Mimi naitwa Method Charles, nikutakie jioni njema.